Penzi lishamilipo, anga yote hufunguka na nuru huingia.
Sije nikaja nikalia baadaye.
Hata hivyo sidhani kama utakuwa umepata mimba. Kwani watu wote waliokuwa kwenye siku zao za hatari ndio wanapata mimba?
Lakini balaa ni pale mbingu inapofunga, ndipo utamani hata mbingu kupasuka.
Huo ujauzito wako mimi haunihusu. Mtafute mwenye mimba yake, sio mimi.
Chozi la Angel.
Na nakwambia vipi? Huyo mtoto nakuja kumchukua, ile ni damu yangu.
Usikose kuitazama tamthilia hii katika YouTube channel yako ya KM TV Tanzania.
Vipi Feti?
Freshi.
Vipi ile pale chombo ile vipi ile white? Upo nayo?
Eh, niko naye.
Ah, sasa mimi yule binti nimemuelewa.
Umemwelewa? Mdogo wake kadada, ukitaka mawasiliano nenda kwao.
Ah, da, basi poa Feti. Tafanya hivyo.
Haya, inshallah.
Wow. Kweli Mungu anajua kuumba. Mtoto kama malaika. Aise, nitatumia kila mbinu mpaka nimpate yule mtoto.
Wewe njoo. Mambo. Yule dada mnene mnene hivi anaitwa Feti, hivi umemkuta? Ah, mimi nataka niitie. Haya. Feti, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema. Tuna.
Umejifungia tu ndani kwa mweupe nini?
Hamna, nipo tu.
Ah, sasa tuachane na hayo. Nimepita hivi mitaa kina dada sielewelewi, naona kumepoa hivi. Sasa nilikuwa na shida na namba, una namba ya dada?
Ah, wakina dada wapo, si unajua hapo ndani.
Ah.
Namba yake ninayo. Fei, nenda kacheza huko.
Ah, hebu sasa nitoe kwanza namba yenyewe.
Aya, hii hapo.
Ah, poa basi, ngoja mimi nifike hivi kibarua nini nitakuona jioni.
Na wewe upoi?
Ah.
Ndio unamfuatilia yule mtoto wa siku ile?
Eh, poa bwana Feti.
Aya, haina shida.
Poa poa.
Halo. Poa, vipi? Nani? Oh, Benadi. Niambie. Shwari za kwako? Mimi niko poa, sijui wewe. Fresh tu. Niambie. Mdogo wangu yupi? Ah, mdogo wangu Mary. Eh. We usiniambie. Ulimuona akiwa anatoka wapi? Ah, we tena rafiki yangu. Hata usijali, yaani wewe mambo yote yatakuwa fresh, niachie mimi. Ila tu naomba uzingatie moja. Sitaki umchezee mdogo wangu. Yaani hilo tu la kumchezea mdogo wangu ndio yenye silitaki. Eh, mimi niko tayari. Nitakufanyia mpango hata usijali. Yaani kuhusu wewe ondoa shaka. Mimi kila kitu nitamaliza. Ila tu ninachokuomba ndio la kusisitiza, yaani nakusisitiza. Kumchezea ndio sitaki. Hapo usijali rafiki yangu. Mimi na wewe tena. Poa poa. Basi sawa. Haya. Wewe nitafute tu muda wote ule. Ila kazi niachie leo jioni. Ikifika leo jioni nitaongea naye. Alafu majibu nitakupa kesho asubuhi. Na poa. Haya. Hakuna, upo na chat tu mdogo wangu.
Ndio dada.
Vipi? Ile kazi nilokutuma. Umepeleka ile hela ya vikoba?
Eh, nilipeleka dada.
Maana hapo nilikuwa na wasiwasi usije kaniandamania hapa.
Amna bana, mbona nimepeleka tu mapema? Yaani nimekuja tu nimechoka ndo nikabidi kuchukua mkeka nikakaa hapa.
Sasa mdogo wangu, na jambo nataka tuongee.
Mm. Mm. Jambo gani tena hilo?
Mimi nimekutana kijana mmoja hivi anaitwa Benadi. Nadhani unamfahamu.
Benadi.
Ile siku unatoka sokoni upo wewe na rafiki yako. Mlikutana naye njiani. Basi yule kaka akatokea sana kukupenda mdogo wangu. Aniambia mimi nimempenda mdogo wako. Nikamwambia hivi, umempendaje? Akasema mimi nimempenda mdogo wako sana, nampenda mdogo wako. Nataka niishi naye. Sasa sikia mdogo wangu. Yule kijana ana hela, kwanza ana maisha mazuri. Ukimkubali mdogo wangu ni maisha yetu sisi yamebadilika. Yaani yule kijana yule ana maisha mazuri sana mdogo. Ana hela sana.
Eh, dada hebu sikie. Nakuheshimu sana dadangu, sawa? Afu siwezi kukuvunjia heshima. Wewe huyo kijana aliyekuambia kwamba ana hela ni nani? Kwa jinsi vile nilivyomwona mimi usiku huyo kijana unaweza kusema kwamba eti ana hela. Alafu mimi sijampenda na simtaki na sihitaji kuwa kwenye mahusiano. Ina maana dada wewe unataka mimi kuniuza?
Ina maana umeridhika maisha tunaishi sisi. Tule dagaa. Tukibadilisha mboga maharage, kwa tunyama matembele. Kwa hiyo maisha mdogo wangu umeridhika nayo, si ndio eh? Haya utakaa na mimi mpaka lini?
Unatakiwa saizi ubadilike na uwe na kwako mdogo wangu. Eh? Yule kijana kwanza ana viwanda, ana viwanda viwili, ana hela, ana maisha mazuri. Na yani mdogo wangu tutabadilika kimaisha.
Dada, naomba uniangalie mimi mdogo wako mara mbili mara tatu. Hivyo ukiniona mimi naweza nikawa na yule kijana? Bado mtafute mwanaume ambaye mwenye hadhi, au labda unasema hata yule kijana ndio nikimleta kwa mdogo wangu mimi anaweza kavutiwa naye hivi na hivi. Mimi yule kijana ana nini?
Hivi yule kijana ni mbaya yule?
Mimi sijampenda bana.
Nisikie sasa nakuambiaje? Ninakupa siku hizi mbili. Nataka nikija nikute jibu tayari.
Hello? Eh, dada. Ah, ile issue umekamilisha? Ah, da, nashukuru sana. Yaani mimi nakuaminia wewe dada. Ah, kila kitu fresh. Ah, poa. Nitakufanyia basi muamala jioni. Sawa? Ah, sasa nashukuru sana bwana. Mwemba siku mbili? Ah, poa basi, poa. Sijali. Sijali, jioni nitakutumia. Poa. Poa. Se, huyu dada bwana yani kama utani yani hatimaye. Haya bwana. Mambo vipi Siza?
Poa.
Natumai umeupata ujumbe wangu kutoka kwa dada yako.
Ujumbe gani?
Niongea naye juzi ujumbe fulani kampatia.
Sawa, ndio nimeupata. Lakini nisikilize kwa umakini, sawa? Tena tega sikio lako, unisikilize. Nimesema hivi, sina mpango wa sasa hivi kuingia kwenye mahusiano. Sitaki, sikutaki, sikupendi, hauko kwenye mawazo yangu, sawa? Hilo jambo liwe mwanzo na mwisho, na usinifuatilie.
Sasa mbona mimi naambia hivi, huyu ananiambia hivi tena? Sasa sielewi.
Afu unajua mdogo wangu ni mzuri sana wewe. Mdogo wangu ni mzuri. Sasa mdogo wangu, vipi kuhusu ile jibu?
Lakini dada, Dada, mbona mimi mtu mwenyewe sijamuelewa bwana.
Lakini nini? Hujamuelewa kiaje sasa?
Bado sijapata jibu sahihi dada.
Usitake kuniuzi mdogo wangu. Ndio maana kilichonileta mimi hapa ni jibu tu.
Dada, mimi niache kwanza niwaze kwanza. Niwaze tu alafu nitakupa jibu.
Unawaza mpaka lini? Nimeondoka sio nimekuachia siku hizi mbili, na maana hizo siku mbili zote hujazifanyia kazi.
Kwani dada ananilazimishia mimi kuwa na mahusiano na kijana, na angali mimi nimemwambia kwamba simhitaji. Ngoja tu nimkubalie ili awe na amani moyoni mwake.
Haya.
Ila kwa sababu yako dadangu. Acha tu nikuridhishe wewe. Sawa.
Usiseme kwamba nakulizisha dada yangu. Sema hivi dada, mimi nimekubali kutoka moyoni mdogo wangu. Wao jamani.
Mzee mzima leo nimeumbuka. Nimechambwa kama mtoto. Kweli mapenzi hayalazimishwi.
Sawa, ndio nimeupata. Lakini nisikilize kwa umakini, sawa? Tena tega sikio lako, unisikilize. Nimesema hivi, Sina mpango wa sasa hivi kuingia kwenye mahusiano. Sitaki, sikutaki, sikupendi, hauko kwenye mawazo yangu, sawa? Hilo jambo liwe mwanzo na mwisho na usinifuatilie.